Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ebana, mambo vipi? Na hopefully kwamba uko poa kabisa. Karibu katika channel yako ya Ather TV, lakini shukrani zangu za dhati kabisa zikuendee kwa wewe mtu ambaye umesha subscribe. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata zile updates na habari mbalimbali za soka punde tu tunapoziweka kupitia chaneli yetu ya Ather TV. Moja kati ya watu maarufu kabisa kwenye swala zima la soka, naongelea mpira wa miguu, ni Haji Manara. Huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga, ambapo hapo mwanzo alishawahi kuwa katika nafasi hiyo hiyo kwenye klabu ya Simba. Ni moja kati ya watu maarufu na mashuhuri sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ni namna ambavyo amekuwa anataniana na mchezaji wa klabu ya Simba, na huyu si mwingine ni Bernard Morrison, wengine wakimuita mzee wa kuwakera. Katika posti mbalimbali za Haji Manara ambazo amekuwa akiposti kupitia kurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison amekuwa akicomment, lakini pia hata kwenye posti za Bernard Morrison basi Haji Manara amekuwa akicomment na wamekuwa kama wanataniana fulani hivi, lakini wakati mwingine watu wanajiuliza hawa watu ni wanautani au kuna wakati wanagombana. Lakini moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya Haji Manara, aliulizwa, je, wewe na Bernard Morrison mmekuwa kama mnagombana au mmekuwa kama mna ubishano fulani hivi kwenye swala zima la comment, umekuwa ukiweka kitu yeye ana comment, umekuwa na wewe una comment kwenye posti zake, je, labda kuna sintofahamu yoyote kati yako wewe na Bernard Morrison? Lakini Haji Manara akajibu akasema kwamba yeye na Bernard Morrison ni mtu na marafiki yake, lakini pia ni mdogo wake, ni mchezaji mpira kama wachezaji mpira wengine na hana shida yoyote. Wamekuwa tu na hulka hiyo ya kutaniana huko kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameposti video clip fupi ambayo inamuonyesha mchezaji huyo wa Simba Bernard Morrison akila bata katika maeneo fulani hivi ambayo yako very private, sehemu ambayo inaonekana ni kama kwenye boti fulani hivi. Na kwenye video hiyo anaonekana pia CEO wa klabu ya Simba, huyu si mwingine ni Barbara Gonzalez. Na kwenye video hiyo anaonekana wawili hao wako katika mazingira fulani hivi ya kula bata wakienjoy kitu kama hicho. So kupitia ukurasa huo wa Instagram, Haji Manara aliposti video hiyo na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: My friend, naona unakula raha tu, enjoy bro, life is too short. Basi usikomenti gazeti please, weka comment fupi cause leo ni Blue Monday my young brother. Alafu akamtagi pale Bernard Morrison BM3, alafu akamuita Bernard, au sio bana? So hicho ndio kitu ambacho kimetrend sana kwenye Instagram, lakini pia hata kwa wale wapenzi wa soka wamekuwa wakijiuliza inawezekana vipi hapo Bernard Morrison anaonekana akiwa na CEO akiwa wanakula kama bata fulani hivi, afu maeneo ambayo wanaonekana wawili hawa hakuna mtu mwingine. Ni kitu ambacho kimezua sintofahamu na watu wamekuwa wakijiuliza kuna nini kati ya watu hao wawili. Lakini kama kawaida Ather TV sisi kazi yetu kubwa ni kukusogezea wewe updates zote kali, lakini pia bila kusahau matukio mbalimbali yanayohusu michezo, burudani, makala. So unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi chini kwenye comment hapo ukaniambia kuhusiana na clip hiyo ambayo inaonekana wawili hao ambapo ni Bernard Morrison pamoja na CEO Simba Barbara Gonzalez wakila bata. Wengine wanadai labda huenda kuna kitu kinaendelea, lakini hatuwezi kusema chochote kwa sasa. So hiyo ni clip ambayo imepostiwa, hatujui ilikuwa ni lini, hatujui ilikuwa ni wapi, lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hapo chini. Bwana, mimi naitwa Arthur King na hii ni Ather TV. Nikushukuru ambaye tayari umesha subscribe, lakini nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, basi ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata zile updates na habari zote ambazo tunaziweka kupitia chaneli yetu ya Ather TV. Mimi sina la ziada na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.